Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Jabet Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu na wote ambao tumejumuika katika ukumbi huu, ikiwemo kamati yetu ya bajeti inayoongozwa na Bwana Silo Baran na waheshimiwa pacha wangu kutoka Zanzibar na mawaziri wote walioko hapa. Kwa kuzingatia muda na utambulisho ambao umeshafanyika, nitambue uwepo wenu wote na kwa itifaki zenu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulifanya mkutano kwa njia ya mtandao na mtendaji mkuu wa IMF Bi Kristalina mnamo tarehe 3 Mei, na vile vile ukafanya mkutano tena na mwakilishi wa IMF ukanda wa Afrika Bwana Abebe. Pamoja na mambo mengine, ulionesha nia ya serikali yako unayoiongoza ya kutafuta suluhisho la muda mrefu la kukabiliana na Uviko 19 kwa kuzingatia njia ambayo nchi yetu ilichukua kupambana na jambo hili bila kufanya lockdown, na kuzingatia ukweli kwamba bado haijulikani mwisho wa jambo hili ni lini. Kufuatana na mazungumzo hayo, ulielekeza Wizara ya Fedha na Mipango na pande zote za Muungano tuweze kushirikiana na wenzetu kufanya majadiliano ya kitaalamu na wawakilishi wa shirika la IMF ili kuweza kutekeleza makubaliano ambayo mlikuwa mmeyafanya na mtendaji mkuu. Vikao hivyo vilifanyika na vikawa na mafanikio, na tarehe 7 Septemba bodi ya wakurugenzi ya shirika la fedha la kimataifa IMF iliridhia kuipatia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jumla ya dola za Kimarekani milioni 567.25, zikiwa zote kwenye upande wa masharti nafuu bila riba na sehemu yenye masharti nafuu na riba kidogo. Mheshimiwa Rais, fedha hizo tayari zilishaingia baada ya uamuzi huo Benki Kuu, na zipo, na ukaelekeza tukae ngazi ya wataalamu ili tuweze kutengeneza mchanganuo wa namna ya kuzipeleka kwenye mapambano hayo, huku tukizingatia malengo ya muda mrefu ya kwamba jambo hili kwanza hatujui litaisha lini, lakini pili limekuwa likienda likibadilika badilika na majina ambayo limekuwa likipewa wave 1, wave 2 na kuendelea. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo imefanyika. Kwa muktadha wa mkutano huu wa leo, naomba nitumie dakika chache kwanza katika utangulizi huu kuelezea msingi wa maono yako hayo. Mheshimiwa Rais, ulielekeza kwa kutupatia maswali kwa njia ya maswali kwamba kama tumechagua kupambana na janga hili bila kufanya lockdown na tuna maeneo ambako watu wanakusanyika kwa misingi ya kisheria. Ukatoa mfano, tunazo shule ambazo wanafunzi wetu wanakaa zaidi ya idadi inayotakiwa wakae katika madarasa hayo. Kwa mfano, darasa la watoto 50 wanakaa zaidi ya mara tatu ya wale waliotakiwa kukaa. Ukaeleza ikitokea incidence ya mlipuko, hao watoto wetu hao tunawaweka katika mazingira ya hatari gani? Na je, hakuna njia ambazo tunaweza tukajiandaa na tukaweka tahadhari ambayo inaweza ikanusuru maisha ya watoto hao? Hivyo hivyo kwa upande wa VETA, hivyo hivyo kwa upande wa FDC, wanachangia vitendea kazi vile wakati wanajifunza. Na Mheshimiwa Rais, ukawakumbuka hata wale ambao wana matatizo ya uhafifu wa uoni kwamba wanachangia vile vitabu ambavyo wanavitumia katika kusoma na wanatokea majumbani kwao. Ukaeleza ikitokea mmoja kule alikotoka akawa na athari hizo na wanaenda kuchangia vitabu, athari hiyo wanaweza kuipata inaweza ikawa kubwa kwa kiwango gani. Mheshimiwa Rais, ukaeleza pia kwenye huduma za afya kwamba kuna makubaliano ya kidaktari kwamba kuna hatua ikifikia mtu anahitaji gesi kwa ukaribu zaidi, Lakini gesi haipatikani mikoa yote, mitungi ya gesi haipatikani katika mikoa yote. Ikitokea mtu huyo ameshazidiwa na kupata mitungi ya gesi, ni lazima waende mbali, tunawezaje kunusuru maisha yake? Hivyo hivyo na kwenye maji, kaelezea kwamba kuna maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu lakini maji hayapatikani, zikiwepo hata taasisi zetu za kiserikali, hospitali, shule na kadhalika. Ukaelekeza kwamba je, ikitokea matatizo kama hayo tunaweza kuyanusuru vipi maisha ya watu wetu? Kwa misingi hiyo ukatuelekeza tutengeneze mchanganuo wa fedha ambazo ulishazitafuta na zikapatikana, tuende kwenye kutafuta masuluhisho yatakayowasaidia watu wetu kukabiliana na jambo hili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu, katika masuala haya ya msingi uliotuelekeza, mapendekezo ambayo tumekaa sisi wataalamu na tumekaa na kamati ya Bunge ya kudumu ya bajeti, tumependekeza yakajengwe madarasa takribani 15,000 kwa mpigo ambayo yatalenga kwenye shule zetu za sekondari, na tukizingatia kwamba kuanzia Januari huenda kwa maoteo tulionayo wanafunzi wakaongezeka mara mbili zaidi, kwa sababu toleo la kwanza la elimu bila malipo litakuwa linaanza form 1. Na Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo tunakwenda kujenga madarasa 3,000 kwa mpigo kwenye shule zote shikizi ambazo zitakuwa zimechambuliwa na kuonekana zina sifa ya kuweza kuwa shule za msingi ambazo wananchi wetu walishaweka nguvu kubwa na watoto wale wanarundikana kama wako kwenye zizi bila kukaa kwa utaratibu ambao unazingatia maelekezo ya huduma hizi za kiafya. Na Mheshimiwa Rais, kwa mapendekezo tuliyoweka kwenye maelekezo uliyotupatia katika kutatua jambo hili, tunaenda kununua madawati 462,795 ili kuweza kuondoa watoto kubanana kwenye kwa uchache wa madawati, jambo ambalo linaweza likawaweka katika mazingira hatarishi zaidi, kwa sababu wanatoka majumbani kwao na kule wanaweza wakawa wanatoka katika familia ambayo ilishaguswa na jambo hilo. Na hii tunaamini itakwenda kumaliza kabisa tatizo la madawati kwa watoto wote wa sekondari pamoja na shule za msingi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa VETA tumezingatia kwenda kujenga, kuzimalizia VETA zile za mikoa 6 ambazo zilikuwa hatua ya ukamilishwaji ili kuondoa msongamano katika vyumba walivyokuwa wanatumia. Tunakwenda kumalizia VETA 26 ambazo zilishakwama kwa muda mrefu, ambazo na zenyewe zitaenda kupunguza msongamano katika maeneo yale ambayo walikuwa wanatumia vyumba vichache. Tunaenda kujenga madarasa kwenye vyuo 17 vya ualimu, na tunaenda kujenga madarasa kwenye vyuo vya ualimu 17 kwa upande wa madarasa pamoja na lecture theaters. Mheshimiwa Rais, tunaenda kuchapisha vitabu 10,812 vile vinavyoitwa nukta nundu kwa ajili ya wenzetu, watoto wenzetu wale, ili wasipate shida hiyo ya kuchangia changia na kuiweka katika mazingira ambayo yanaweza yakawa hatarishi zaidi katika maisha yao. Mheshimiwa Rais, ulielezea pia kwamba wataalamu wote dunia nzima wa afya wanakubaliana kwamba njia ya kunawa maji tiririka na vitakasa mikono ni moja ya njia ambazo tunaweza tukapambana na jambo hili. Ukaelekeza yapatikane maji kwa utaratibu ambao Wizara ya Maji taratibu katika maeneo ambayo yana mikusanyiko, taasisi na maeneo yote yale ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tumetenga bilioni 46.2 ziende katika kurekebisha masuala hayo ya maji mijini na bilioni 55.5 kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maji katika upande wa vijijini ili kuweza kufanya maji yapatikane kwa ukaribu na kwa kila wakati kama njia ya kukabiliana na janga la Uviko 19. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba jambo hili ni la kihistoria. Katika historia ya nchi yetu unaenda kuweka rigi zile za kuchimbia visima, magari yale ya kuchimbia visima. Unaenda kununua magari ya kuchimbia visima 25 kwa mpigo, na kila mkoa utakuwa na gari lake. Kila ofisi ya RUWASA ya mkoa itakuwa na gari lake, na magari ya akiba yatabaki na makao makuu. Na kwa maeneo ambayo yana ukame kwamba wakichimba maji wanaweza wasiyapate, Mheshimiwa Rais, unaenda kununua mitambo ile ya kujengea mabwawa mitano, yani kila ukanda katika pande zile tulizosoma kwenye jiografia utakuwa na gari lake ambalo liko huko huko kwenye ukanda huo kwa ajili ya kuchimba mabwawa katika maeneo ambayo Yana ukame ambayo wakichimba visima hawatapata maji hayo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa kuepuka kubahatisha bahatisha, yaani kuchimba maji alafu yakosekane, Mheshimiwa Rais, unaenda kununua seti 4 za uchunguzi wa maji ya chini ya ardhi ili kupata maeneo sahihi ya kuweza kuchimba visima hivi. Kwa hiyo kila ukanda pia utakuwa na gari la kufanya utafiti, utakuwa na gari la kuchimba mabwawa, na kila mkoa utakuwa na gari la kuchimba visima ambalo liko pale pale, ili kuepuka huu utaratibu uliokuwepo kwamba gari linaweza likawa liko na mtumbo na linasubiriwa Serengeti kwa kalenda ambayo kila wakati unakuta sasa mpaka litoke na mtumbo liende Serengeti, unakuta labda majira ya mvua yameshaanza. Hii ni jambo ambalo litakuwa la kihistoria na Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema katika hotuba zako ikiwemo ya bungeni, unaenda kumaliza kabisa kabisa tatizo la maji, lakini pia unaenda kuwaweka Watanzania katika mazingira salama ya kupambana na magonjwa likiwemo hili la COVID pamoja na mengine ya mlipuko ambayo yanaweza yakazuilika kwa utaratibu wa maji. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya tumeweka bilioni 466.9 kwa ajili ya hatua mbalimbali ambazo zinalenga kukabiliana na jambo hili. Hatua ya kwanza, Mheshimiwa Rais, tunaenda kujenga ICU kwa mpigo katika kila hospitali za rufaa maalum mikoa pamoja na baadhi ya wilaya, ambapo sasa tunaenda kuongeza ICU 72 kutoka 5 zilizokuwepo katika maeneo haya. Hii ni kwa ajili ya hali iliyokuwa inajitokeza mgonjwa anapokuwa ameshafika hatua ya kuwekwa ICU, kama anatokea katika eneo ambalo hakuna huduma ya uangalizi ya aina hiyo, maana yake uwezekano wa kunusuru maisha yake unakuwa umeisha sana. Mheshimiwa Rais, umeyafanya haya kwa kuwapenda Watanzania na kuwajali maisha yao. Mheshimiwa Rais, tunaenda kununua na vifaa vyake vya kisasa kwenye hizo ICU zote 72 zinazoenda kuongezeka, na fedha yake tayari imeshatengwa takriban bilioni 54. Mheshimiwa Rais, tunakwenda kujenga miundombinu ya kutolea huduma za dharura za kisasa, zile EMDs, katika hospitali ya taifa, hospitali za rufaa, mikoa na baadhi ya wilaya, mikoa yote na baadhi ya wilaya ambazo ziko katika maeneo ya kimkakati, zikiwepo ambazo ziko pembezoni, ambazo ziko mbali na hospitali za kisasa na zile ambazo zinapitiwa na maeneo ya ajali pamoja na yale ambayo yako katika population kubwa pamoja na kwamba sio mkoa. Jumla zinaenda kuongezeka hospitali 105 kwa mpigo kutoka 10 zilizokuwa na facility ya aina hiyo kwa mpigo. Mheshimiwa Rais, tunaenda kama ambavyo wote tunakubaliana, jambo lingine ambalo ni la muhimu sana katika kukabiliana na jambo hili ni huduma, ni upatikanaji wa magari ya kubebea wagonjwa, ambulances. Mheshimiwa Rais, tunaenda kupata ambulances 20 za kisasa ambazo katika nchi yetu tuliwahi kuwa nazo 2 tu. Tunaenda kuongeza 20 kwa mpigo, na tunaenda kuongeza ambulances za kawaida ambazo zitaenda kwenye halmashauri zetu 375. Kwa wastani wa kila halmashauri na maeneo ya kimkakati yanaenda kupata ambulance moja moja, lakini pia na magari ya huduma za chanjo 214 kwa mpigo, ili huduma hiyo na yenyewe iweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, kwa kazi uliofanya unaenda kuweka mfumo wa usambazaji wa hewa tiba ya oxygen manifold system, ambapo katika hospitali zetu mnaona watu walikuwa mgonjwa inabidi akiwa anatembezwa na kifaa cha gesi yake awe anazunguka nacho. Tunaenda kuweka katika hospitali 82 kwa mpigo. Kwa maana hiyo taifa, rufaa na mikoa yote na baadhi ya wilaya zinaenda kupata huduma hiyo ambayo ni ya kisasa kabisa, ili watu wetu waweze kupata huduma katika hali ya kisasa namna hiyo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nilitangulia kusema na pacha wangu amesema habari ya mitungi ya gesi, tunaenda kununua mitungi ya gesi 4640 ambayo inaenda kusambazwa katika hospitali zetu karibu taifa, rufaa, mikoa yote na baadhi ya wilaya, ili kuweza kunusuru Maisha ya watu wetu. Na tunaenda kujenga oxygen generating plants, mitambo ile tunaenda kusimika mitambo ile ya kuzalisha hewa ya oxygen, hewa tiba, ambapo katika hospitali zilizokuwepo na vifaa vya aina hiyo zilikuwa 4 tu. Wewe Mheshimiwa Rais katika muda huu unaenda kukamilisha ziwe 44. Kwa maana hiyo unaenda kuongeza 40 kwa mpigo. Yaani hospitali kuanzia taifa, rufaa na mikoa yote na baadhi ya wilaya inaenda kusimikwa mitambo hiyo ambayo lengo lake itakuwa ni kwenda kunusuru maisha ya watu wetu kwa mara moja. Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa kwa madarasa, katika janga hili, moja ya hatari uliyoielezea katika kwa namna ya swali wakati unatutuma, ulisema hivi kuna wagonjwa bado wanalala wawili wawili, hivi ikitokea mmoja kule alikotoka alikuwa ameathirika itakuwa hali gani? Lakini licha ya hivyo pia kuna wagonjwa ambao bado wanalala chini katika baadhi ya hospitali wakirundikana wengi zaidi. Tunaenda kununua vitanda 2700 na mashuka yake pamoja na maloka yake pamoja na facilities zingine kama meza kwa mpigo, jambo ambalo tunaamini linaenda kumaliza kabisa tatizo la aina hiyo. Sambamba na hiyo, tunaenda kuweka mashine za dawa za usingizi, tunaenda kuzinunua 60, lakini pia tunaenda kununua PPEs zile kwa ajili ya kuwakinga wataalamu wetu wanaokuwa mstari wa mbele katika jambo hili. Mheshimiwa Rais, jambo lingine la kihistoria unaloenda kulifanya kwa kuwapenda Watanzania na kujali maisha yetu ya Watanzania wote kwa jinsi unavyotujali, unaenda kuweka x-ray za kisasa, digital x-rays 85 kwa mpigo. Kwa maana hiyo unaenda kuweka hospitali ya taifa, hospitali za kanda, mikoa yote na baadhi ya wilaya za kimkakati zote zinaenda kuwa na x-ray. Vijana wetu ambao walikuwa hata wakipata matatizo mengine ambayo hata si ya COVID, mathalan amepata ajali ya bodaboda, yeye anaendelea tu kudhania ameumia kidogo, mpaka anapokuja kushtukia analazimika kukatwa miguu. Sasa kwenye wilaya na kwenye mikoa kote huduma hizo zinaenda kupatikana. Mheshimiwa Rais, katika historia hiyo hiyo pia tangu uhuru tuna hospitali mbili tu ndo zilikuwa na CT scan katika ngazi ya mikoa. Mheshimiwa Rais, kwa mpigo unaenda kununua CT scan machines 29. Kwa maana hiyo unaenda kuweka hospitali za mikoa yote zinaenda kuwa na CT scan, hospitali za mikoa yote na kwenda juu, ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma hiyo inapatikana. Na kwa maana hiyo hata baadhi ya hospitali za wilaya ambazo ziko kimkakati zinakwenda kupata huduma hiyo. Mikoa yote kwa mpigo inaenda kupata CT scan. Na ndugu zangu, huwa nasema mara kwa mara, jambo likifanywa na mwenye nguvu, mzigo mzito ukibebwa na mwenye nguvu huwa unaweza kuanza kuonekana labda ni mwepesi. Tujiulize tu, mbili tangu uhuru, hivi ingekuwa jambo jepesi basi zingeshafanyika, lakini mama anaenda kuzipiga mikoa yote kwa mpigo. Mheshimiwa Rais, pia unaenda kukamilisha hospitali zetu za kanda zote zinaenda kuwa na MRI machine. Hakutakuwa na utaratibu wa watu kufuata MRI kwenda kufanya vipimo vya MRI ilivyokuwa inapatikana Dar es Salaam, kwamba mtu atoke kanda yeyote ile aende katika eneo lile ambazo zilikuwa zinapatikana. Zinaenda kupatikana katika hospitali zote ili ugonjwa uwe unajulikana mapema kuweza kunusuru maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo lilielekeza kwa kauli yako mwenyewe ni kuhakikisha namna gani tunaweka tehama kwenye masuala ya afya. Tunaenda kusimika vituo vinne kwenye jengo kuu moja ili kuwezesha huduma za radiolojia kuweza kutekelezwa kwa njia ya mtandao, kwamba hizi x-ray pamoja na matokeo mengine yakishafanywa katika eneo A, kama ni mkoa A ama kanda A, kama hawana wataalamu wa kusoma, wana network hapo hapo kimtandao kwenye wale wataalamu ambao watakuwepo kwenye jengo moja na kuwarudishia majibu ili waweze kuendelea kuwatibu wananchi wetu na waweze kuokoa maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Rais, tunaenda kwenye upande wa chanjo. Tumetenga fedha kwa ajili ya dozi 311,765 na mpango huu unaenda sambamba na ule ambao tayari tuna mkataba wa COVAX Facility ambapo tunapata dozi zinazotosha kuchanja Watanzania zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo hii na yenyewe inaenda kuongezewa katika eneo hilo, Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ya muda, niende na kaeneo kengine ambako kanahusu upande wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Rais, kwenye maliasili na utalii tunaenda kurekebisha miundombinu ambayo imeharibika sana, kwa sababu hizo sekta zilikuwa zinajiendesha, lakini baada ya kukwama kwenye masuala ya uchache wa watalii, tumewekeza fedha huko na kwenyewe kuweza kutengeneza miundombinu katika hifadhi zetu. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, kwenye hiyo ya hifadhi zetu tutanunua mitambo wawe nayo na wenyewe ili wawe wanatekeleza moja kwa moja utaratibu wa kutengeneza miundombinu kwa kila wakati wanapoona kuna uhitaji wa aina hiyo, ili tuweze kushindana kwa ubora wa miundombinu na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, tunaenda kutengeneza kuweka mkazo katika masoko, jambo ambalo ni mwendelezo wa kazi kubwa ambayo umeshaifanya ya Royal Tour ambayo imeitangaza Tanzania na inatuweka pazuri, na tunaenda pia kuendeleza katika eneo hilo kwa kutenga fedha za kwenda kwenye kutangaza utalii wetu na kuyafikia masoko upande wa watalii. Mheshimiwa Rais, tutashirikiana pia na private sector kwa upande wa masuala ya kuelimishana kuhusu COVID, lakini pia na vitu vingine vinavyoweza kutengeneza sites zetu za utalii zikawa za uhakika na zikawapa uhakika watalii wakaona kwamba tumechukua tahadhari zote za kuweza kuwafanya wao waweze kutembelea mbuga zetu. Baadhi ya maeneo mengine ambayo tutafanyia tumetenga fedha kwa ajili ya muda ni pamoja na maeneo yale ambayo yanahusu vijana, wanawake pamoja na watoto, lakini pia na upande wa TASAF ambako na kwenyewe tumetenga fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hayo ni maeneo makubwa ambayo yametengewa fedha. Lakini jambo moja ambalo na lenyewe Mheshimiwa Rais ulitusisitizia kwa mkazo mkubwa sana, baada ya kukuambia kuwa fedha zimeshakuja, maswali uliotuuliza tukiwa na katibu mkuu, pamoja na kuwa ukatuelekeza tutengeneze mgao, ulituambia tuna uhakika gani hizo fedha zitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa na kupata thamani halisi ya fedha hizo. Tumeweka kwenye mpango wetu kwamba baada ya kuwa tumeshapeleka hizo fedha, tutashirikiana na kitengo cha monitoring and evaluation cha kutoka Mzumbe kwa ajili ya ufuatiliaji wa fedha hizo, lakini pia kitengo chetu cha Wizara ya Fedha ambacho kinashughulika na monitoring and evaluation, lakini pia vitengo vya planning and coordination ambavyo viko chini ya regional secretariat zetu kwenye ngazi ya mikoa, na zenyewe ziweze kufuatilia moja kwa moja fedha hizi ambazo zitakuwa zimeshakwenda katika miradi hiyo. Lakini pia tutakiwezesha kitengo cha internal audit katika halmashauri zetu. Badala ya kufanya kazi kwa utaratibu ambao ulikuwa umezoeleka, tumesema kwenye kazi hii wakawe site mara zote kufuatilia utekelezaji wa miradi hii ili watuambie. Mmemwona CAG yuko hapa na sisi tumemwelekeza mkuu wa idara ya internal audit kwamba internal auditor yeyote ambaye hatagundua upotevu wa fedha hizi, na tumemtuma awe site kila wakati, akaenda CAG ndo akagundua baadaye sana, yeye ajihesabu kwamba ndo atakuwa amepoteza kazi yake, ili tuweze kuishi maneno haya uliotuambia Mheshimiwa Rais ya kwamba utaki fedha hizi za wananchi ziweze kutumika katika matumizi ambayo hayakustahili. Na kwa kuwa wewe pia ndo amiri jeshi mkuu, tutakuomba pia uelekeze pia na vyombo vyako vifuatilie hatua kwa hatua. Tumefanya hivi kwa kuzingatia kwamba miradi hii, Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, ni jambo la kihistoria. Kila kata itakuwa na mradi unaendelea. Kila kata itakuwa na mradi unaendelea. Kwa hiyo tukasema tukisema tu monitoring and evaluation ya Wizara ya Fedha ndio ikazungukie, tukaona itakuwa nje ya muda, kwa sababu ni kila kata. Ni wastani ukienda tu kwenye madarasa ni wastani wa madarasa karibu 70 kila jimbo. Hii ni lazima ifuatiliwe pia kule kule kwenye grassroots ambako hawa watu wetu watakuwa wapo kwa siku zote na kuweza kufuatilia kwa karibu. Mheshimiwa Rais, katika kumalizia, kuna watu wanaweza wakasema mbona vyuo vikuu kama hatujasikia viguswe, na wengine wanaweza wakasema mbona hospitali za tarafa na zile zahanati mbona hazijaguswa. Mheshimiwa Rais, Hizi ziko kwenye mpango wa fedha zingine, na nitumie fursa hii kujibu na lile swali lingine ambalo wengine walikuwa wakiuliza kwamba sasa kama tumeshapata fedha hizi zote kwa nini tuendelee kulipa kodi? Kwa hiyo hizi zingine zinaangukia kwenye mipango hiyo. Tuna fedha ambazo zinaangukia kuongeza lecture rooms kwenye vyuo vikuu, lakini tuna fedha, Mheshimiwa Rais, ambazo ni jitihada zako ambazo zenyewe zinaenda kwenye zahanati zetu za tarafa, vituo vya afya vya kata, pamoja na baadhi ya maeneo ambako tutaendelea kushirikiana na wananchi wetu kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha maeneo yale mengine ambayo hayajaguswa katika sehemu hii hapa. Hatukupeleka kila eneo ambalo tayari lina mpango mwingine na lina bajeti zingine, ili kule kuendelee na huku kwingine tuweze kuendelea, ili wananchi wetu waweze kupata huduma hizo kwa 100%. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kazi hii ambayo inaenda kufanyika, inaenda kutengeneza historia kubwa sana na inaenda kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa sababu hii na yenyewe imo kwenye vigezo, tunaamini tunaendelea kwenda kupiga hatua kubwa tunapokuwa ranked kama nchi iliyoendelea ama haijaendelea kwa hatua hiyo ambayo tutakuwa tumeshapiga. Tunaenda kwenye hatua ya juu zaidi kwenye zile nchi ambazo zimeendelea. Tutaendelea kupiga hatua zaidi. Mheshimiwa Rais, katika kumalizia, kwa kazi hii kubwa, niwaombe tu Watanzania popote pale alipo mtu tuendelee kufuatilia hii miradi kwa sababu hizi ni fedha za Watanzania. Mheshimiwa Rais, umetusaidia kuzipata, lakini ni fedha za Watanzania. Kwa hiyo kila mmoja alinde fedha hizi kwa wivu mkubwa, na sisi uliyetutuma kusimamia tutafuatilia kwa ukali, tutafuatilia kwa umakini kama ambavyo wewe umeonesha mfano na umenikumbusha nilipokuwa mdogo jinsi mama alivyokuwa akifanya. Baba alikuwa anafokafoka, lakini mama alikuwa akikuonya mara moja, ukirudia mtakuwa mnasikia kilio tu, mnajua ukucha umeshatembea pale. Kwa hiyo na sisi hili tutalizingatia kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizo zinafanya kazi na zinaleta matokeo yaliyokusudiwa. Kila mtu anaweza akasema neno lake sambamba na mtazamo wake, lakini kwa kazi hizi unazozifanya Mheshimiwa Rais, kazi hizi zitakutambulisha kwamba wewe ni nyota ya jaha. Unaenda kuandika historia kubwa na unaenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Mungu akubariki sana, na sisi tuko pamoja nawe na tutaendelea kupokea maelekezo yako na tutakusaidia kwa nguvu zote. Shughuli hii ni yako, mimi nilipita tu kutoa taarifa hii ili kazi iweze kuendelea na ratiba iweze kuendelea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.